Mambo vipi?
Bana, fresh kabisa.
Okay, karibu kwenye ofisi za SportPesa.
Asante sana.
Okay, unajisikiaje kwa mara ya kwanza kuwa kwenye ofisi za mdhamini wenu?
Mi ni mara pili nakuja kwa sababu mara kwanza nilikuja, kwa hiyo ni mara pili nilisikia furaha pia kuja mara pili ya.
Wow. Okay, tumekuwa na mazungumzo mazuri siku ya leo hususan kuhusiana na masuala ya matumizi ya social media kwa wachezaji pamoja na kujiweka kama brand kwa mchezaji binafsi.
Yeah.
Wewe kama mchezaji wa muda mrefu kwenye soka la Tanzania, kwako unalichukulia vipi?
Hichi ni kitu kizuri ukiangalia kwa wachezaji wa Tanzania ni sio ni kitu kigeni. Umeona ni wachezaji, yani tuseme hamna mtu ambaye anaweza akajiuza yeye kama yeye au akafanya akajipatia kipato kupitia akaunti yake. Kwa hiyo ni kitu kizuri na nadhani kupitia SportPesa watu watanufaika kwa vitu vingi. Kwa mazungumzo yaliyopatikana leo hapa, nadhani kila mtu hata vichwa vya watu wengi vitakuwa vimefunguka.
Okay, labda social media watu walikuwa wanaichukulia kwamba ni kitu ambacho naweza nikafungua account yangu, nikaweka content yangu, picha yangu yote niliyopiga. Lakini kwa sasa hivi labda nikuulize swala la kizushi, wewe kama Nizar, uko tayari kumlipa mtu kwa ajili ya kufanyia kazi za social media?
Niko tayari?
Kumlipa mtu kwa ajili ya kufanyia kazi za social media, kukuwekea picha nzuri na content kwa ujumla?
Yani kumlipa mtu.
Kwa sababu hiyo ndio professionalism yenyewe unayosema kwamba ili social page yako ionekane nzuri, lazima uweke picha ambazo zina quality, lazima uweke content nzuri.
Yeah. Yeah.
Ina maana ni mtu ambaye anakusimamia kufanya ile kitu.
Yeah.
Wewe uko tayari kwa ajili ya kufanya hivyo?
Yeah, niko tayari kwa kweli. Yeah, niko tayari kwa sababu ni ukiangalia ni kitu kizuri. Umeona? Ni kitu ambacho unaweza kwa mfano mtu unajitangaza sio tu kwenye mpira, hata nje ya mpira, kwa sababu watu wengi washazoea ni mtu anaweza kujitangaza ndani ya mpira peke yake. Kwa hiyo hata ukiwa nje kwenye jamii pia mtu anatakiwa vitu vingi vya kuweza
Okay. Labda una ushauri gani kwa wachezaji wa Kitanzania kuhusiana na matumizi ya social media?
na matumizi ya social media, yani nawashauri kwamba ujue kwa sasa hivi ukiangalia watu wengi wanaweza wakafanya biashara kupitia social media, sio kwenye mpira peke yake. Kuna vitu vingi vya kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo vitu kama hivi, fursa kama hivi zinapokuja ni vizuri kuzichangamkia, kuweza kujisaidia, kwa sababu ukiangalia unaweza ukatoka kwenye mpira, baada hapo unakuwa unafanya nini? Kwa hiyo ukijiandaa na vitu kama hivi, baadaye vitakuja vinakusaidia mbele ya safari, kwa sababu huwezi kujua na maisha ya mpira ni mafupi sana. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vizuri mapema mtu kajiweka njiani mapema, ili hata ukitoka kwenye mpira basi unakuwa bado tayari uko kwenye njia nzuri.
Okay, ni hilo.
Okay. Nizar, bado kuna maswali machache tunakuuliza. Tayari SportPesa kwa Tanzania wanaruhusu wachezaji kubeti. Wewe unaweza ukafanya hivyo?
Kwa mimi sidhani kama naweza nikafanya hivyo.
Kwa nini?
Sitabeti kwa sababu mimi imani yangu kwanza hainiruhusu kubeti, kwa hiyo sitaweza kubeti.
Okay. Na kuna promotion mpya sasa hivi ya Zali na Mwanaspoti ambapo watumiaji wa mtandao, I mean wa SportPesa watapata nafasi ya kushinda tiketi kwenda Uingereza. Una neno gani la kuambia hususan washabiki wa timu yako Singida United?
Wajitokeze waweze kupata fursa. Ukiangalia ni nafasi ya kwa mfano mtu akishinda ni anaweza kwenda kwanza kutembea kuona wenzetu wanaishi vipi, na ni fursa kwake pia kwenda kuona nje mpira. Kwa mfano kwenda kuangalia mpira Uingereza ni kitu kizuri. Ya, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waweze kupata nafasi.
Na unaambia nini sasa mashabiki wa Singida United kwa msimu huu wa ligi kuu?
Mimi naweza kuambia kwamba waisupport timu yao, timu yetu ni nzuri, kwa hiyo tunafanya vizuri na tutafanya kila tunaloweza tuwe katika zile nafasi za juu, kwa sababu ukiangalia ni msimu wa kwanza, kwa hiyo tumejipanga kufanya vizuri na waendelee kutusupport.
Okay, asante sana.